Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji. Leo nakuja kusherehesha hizi pentagram. Katika pentagram zetu hizi nne, basi nawashereheshea moja baada ya nyingine. Leo nitawashereheshea pentagram ya rangi nyekundu. Pentagram ya rangi nyekundu ambapo kila pentagram na maana yake, na pia vile vile kila pentagram na kazi zake. Na katika pentagram hizi kuna pentagram ambayo yenyewe inafanya kazi moja tu, lakini unaweza ukachukua moja, unaweza ukachukua mbili, unaweza ukachukua tatu ili kukamilisha zaidi. Ili kupata moto, upepo, maji na udongo, unatakiwa uweze kuchukua zote. Asante sana. Katika pentagram hizi ni pentagram ambayo ina kona tano. Katika hizi kona, kila kona ina maana yake, kila kona ina maana yake. Pentagram ipo ndani ya nyota. Pentagram hii iko ndani ya nyota. Kiimani ni kitu ambacho kina nguvu kubwa sana. Kina nguvu kubwa sana. Na pia vile vile pentagram hii ina ndani yake kuna piramidi za zisizopungua 11. Asante sana na waweja sana. Asante sana. Na pia vile vile katika pentagram hizi utapata mambo mengi makubwa sana na faida zake za hizi pentagram nitawapa moja baada ya nyingine ili kuweza kujua maana ya pentagram. Ni uchawi mkubwa sana kiroho, hutumika katika imani mbalimbali za kale. Zilitumika katika imani mbalimbali za kale, zilitumika katika baadhi ya watu wakubwa, baadhi ya watemi, baadhi ya makanisa mbalimbali zilitumika hizi pentagram. Kuna pentagram ambayo inakuwa ni mduara, halafu ndani yake kunakuwa kuna hii kona kona. Pentagram maana yake ni cycle. Cycle maana yake ni mduara, mduara maana yake ni kizunguzungu. Asante sana. Ile inakuwa ni dunia, halafu nyota ni mwanga, halafu zile kona, kila kona ina maana yake. Nitawaelezea katika hii pentagram yetu nyekundu. Hutumika kulinda dhidi ya nguvu hasi. Inatumika pentagram kulinda dhidi ya nguvu mbaya, nguvu za kichawi, nguvu za mbaya mbaya aina yoyote, basi unaweza ukaiondosha kwa kutumia pentagram hii. Pentagram hizi ni zimetengenezwa kwa niaba ya kuweza kukufungua na kukufanya wewe uweze kuwa na nguvu kiroho. Pentagram hizi pia unaweza ukachukua pentagram yako ukanuiza jambo unalolihitaji katika pentagram yako, halafu kisha ukatia mchagoni namna hii, basi ukalala. Inshallah fi idhnillah, unachokihitaji kukifahamu au kukijua utaweza kukifahamu. Pentagram hizi pia inapokuwa katika nyumba, basi kuna vitu inakuepusha katika vitu vya mashaitani, nguvu mbaya, uchawi, makelele makelele na kadhalika. Kwa hiyo pentagram hii unaweza ukainunua ukapata kwa shilingi 50,000, lakini ikawa ni kinga kubwa sana. Huku mbele zimetobolewa, kuna vishimo vimezibwa kiaina ambavyo tayari na vyenyewe vimewekewa nguvu nyingine ya ziada. Hii pentagram ina mbele, ina nyuma, ina chini, ina kushoto, ina kulia. Penye kila kona nitawaelewesha au nitawaelekeza pana maana gani. Ina maana gani? Ina maana kuna juu ambapo tutapata roho, roho katika pembe hizi tano, juu ni roho.
Alafu kushoto kuna ardhi, kuna moto, kuna upepo, kuna udongo, vyote vinapatikana katika pentagram moja. Lakini unapokuwa unazo zote nne, ina maana unaweza ukafanya jambo moja kubwa sana ambalo linaweza likashangaza na ukaonekana ni mtu wa ajabu sana. Pia unaweza ukatengeneza madhabahu yako ukaziweka moja kwa moja, wewe ukawa unakaa katikati, basi ukafanya jambo lako na likawa na nguvu tena za hatari sana. Asante sana. Rangi nyekundu huwakilisha nguvu. Rangi nyekundu, hii pentagram nyekundu inawakilisha nguvu, ushindi, vita, uhai, ulinzi, mapenzi. Katika mapenzi pentagram hii nyekundu ina nguvu kubwa sana katika mvuto wa kuvuta wateja, kuvuta mahabat na kadhalika, ina nguvu kubwa sana. Na kuambia inawakilisha, rangi nyekundu inawakilisha nguvu, rangi nyekundu inawakilisha ushindi, rangi nyekundu inawakilisha vita. Ina maana unapotengeneza kitu chako kwa ajili ya vita, basi weka katika pentagram yako nyekundu, halafu kisha somea dua yako au fanya jambo lako, kisha agiza kitu chako, utaona maajabu kabisa kwa nguvu za hii pentagram. Ukiweka mlangoni au ukutani, basi jua mahali pale shetani mbaya au jini mbaya hawezi kusogea. Pentagram hizi zina nguvu kubwa sana, tena zina uwezo mkubwa sana, tena zinaweza kuweza kukulinda kiasi kikubwa pasipo wewe kutarajia au kutegemea. Asante sana kumsikiliza Soda Ngeni. Tunaendelea na pentagram zetu hizi, hasa nitawapa katika kila kona hizi pentagram zote. Kuna pentagram nyekundu, nyeupe, kijani pamoja na nyekundu. Zote hizi nne zinaweza zikawa na nguvu kubwa sana. Ina maana sasa hivi nina nyekundu, ina maana nitakuja kuelezea nyeusi inafanya kazi gani, unapoweza kuipeleka katika laro la zamani na unaweza kufanya kitu gani ukaweza kuamsha ambacho kiko chini kwa nguvu za pentagram hizi. Pentagram hizi kila moja itauzwa 100,000, lakini kwa sasa hivi utaipata kwa shilingi 50,000 ili kusudi kila mmoja aweze kupata nguvu hizi na kuweza kumsimulia mwenzake. Sasa tunaingia katika dalili au kila ishara ya ishara hizi. Hizi ishara ziko tano, kuna juu, kuna huku, kuna kulia, kuna kushoto kwa juu, kuna kushoto kwa chini, kuna kushoto kulia kwa chini. Hivyo maana yake ni nini? Na maana unapotaka kukaa sasa kufanya ibada yako ya pentagram yako, unatakiwa ukae umetizama kibla ili kuweza kuipata pentagram yako vizuri. Asante sana. Pentagram hii ina maana juu ni ncha ile ya juu, ncha ya juu kabisa ambayo ndiyo hii ya juu. Ukiwa umeweka hivi pentagram yako kwa juu ni huku. Asante. Ukigeuza hivi kwa juu ni huku. Ukigeuza hivi kwa juu ni huku. Ina maana inakochongoka kutizama ndiko juu. Kule juu inawakilisha nguvu zote, inawakilisha roho, inawakilisha ukuu. Alafu ncha ya kushoto kwa juu inawakilisha upepo, inawakilisha akili, inawakilisha pumzi, inawakilisha uelewa. Kushoto kwa juu. Alafu ncha ya kulia kwa juu inawakilisha maji, inawakilisha hisia, inawakilisha moto na huruma. Asante sana, tunaendelea kwa pamoja. Alafu ncha ya kushoto kwa chini, ncha ya kushoto kwa chini inawakilisha ardhi, yani udongo, inawakilisha uthubutu na uthabiti pia vile vile, inawakilisha mali, inawakilisha nguvu za ulimwengu, inawakilisha nguvu za ulimwengu, nguvu za dunia. Ncha ya kulia kwa chini inawakilisha moto, ujasiri, tamaa, mapenzi na nguvu ya kijini. Asante sana. Hizo ndizo habari za pentagram. Pentagram yako hii unaweza ukaitumia kwa jambo lako la aina yoyote unalolifanya, basi ukachukua pentagram hii na ukaitumia katika masaala yako. Jinsi utakavyokuwa ukiendelea kuitumia na jinsi ndivyo yenyewe itakuwa inaongeza nguvu. Kama una dua yako yoyote ile, tia katikati ya pentagram yako, weka hapa, chomeka udi katika kila hivi vishimo. Kuna vishimo huku kwenye gold huku, kuna mbele yake kuna vishimo. Hivi vishimo ni kwa ajili ya kuweka udi. Unaweka kitu chako namna hii, basi unafanya maombi yako. Na pia vile vile unaweza ukaishika tu namna hii, ukaweka udi zako, na pia ukakamata ukafunga macho ukaanza kuomba. Ukaomba kwa imani yako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usituingize majaribuni, bali kwa aliye mwovu. Mungu Baba muumba mbingu na ardhi, uliumba mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, na kuomba ya Rabbi, na kuomba kwa uwezo na kuomba kwa utukufu, basi nahitaji nguvu, nahitaji ushindi dhidi ya fulani au dhidi ya kitu fulani, basi inshallah ushindi utapatikana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah taala. Wabeja sana kutengeneza soda ya ngeni, wabeja sana, na tutaendelea na kusherehesha hizi nyeusi, kijani, nyeupe, zote zina kazi gani, lakini unapokuwa nazo zote basi utakuwa na nguvu kubwa sana ya kutisha. Wabeja sana. I am Soda ya Ngeni. Goodbye. Wabeja gumili.